Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, bado tunaendelea na kuelimishana na kufundishana yale yote yanayopatikana katika Qur'an al-Karim. Katika darasa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Adiyat. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana fadhila na faida ambayo inapatikana katika Suratul Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Sema qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad anasema man akthara min qira'atiha fi salatihi fataha Allahu lahu min kunuzil ardi. Mtume anasema man akthara min qira'atiha, mtu yote atakayekithirisha kuisoma hii idha zulzilatil ardhu fi salati, ukakithirisha kuisoma katika swala yako, basi fataha Allahu lahu min kunuzil ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia riski katika huu mgongo wa ardhi. Katika swala zako tano ambazo unaziswali, au kama swala yako yoyote uko unaiswali, kila swala unaiswali ukawa unaisoma hii idha zulzilatil ardhu zilzalaha, kila swala ukawa unakithirisha kuisoma, basi Allah atakufungulia kunuz, yani funguo ya riziki katika huu ulimwengu. Hakikisha kila swala unaisoma basi idha zulzilatil ardhu zilzalaha iwemo. Ukikithirisha kuisoma katika swala zako zote, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki zako na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia khair inshallah. Usiache kusoma sura hii katika swala zako zote tano ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika maisha yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.